Kwa majina naitwa Georgina Gaudini, niko hapa mbele ya madhabahu ya uzima na amani.
Amen mama.
Nashukuru kwa kubatizwa, nashukuru sana tena sana, sababu nilikuwa kama nina kifungu kwenye kifua mpaka kwenye chemba moyo, lakini siku ambayo nilibatizwa vitu vyote viliondoka.
Viliondoka.
Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Labda kwako havijaondoka ndio maana upigi makofi. Piga makofi ya nguvu kabisa. Anasema alipobatizwa vile vitu vikaondoka. Vilikuwa ni nini?
Yaani nilikuwa kwenye chemba moyo,
Chembe ya moyo. Ulikuwa unasikiaje?
palikuwa kama kuna vitu vinakatakata, alafu kama nimewekewa jiwe
Kama umewekewa jiwe kwenye kifua.
kifuani. Lakini sasa hivi najisikia amani, niko vizuri, na miguu ambayo ilikuwa ni mizito kwa sasa hivi natembea vizuri.
Amen.
Nashukuru madhabahu ya uzima na amani pamoja na baba yangu kuhani na mama, nawashukuru sana.
Amen. Amen. Na uliteseka kwa muda gani?
Niliteseka kipindi cha miaka 8 tangu mwaka 2015 nahangaika na hilo tatizo.
Tangu 2015. Na uliwahi kubatizwa?
Nikiwa mtoto. Tangia hapo sijawahi kubatizwa, ndo nimebatizwa hapa nikafunguliwa.
Amen. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo wa ufufuo.
Amina.
Maana yake vilivyokufa Yesu akufufue upya.
Amen.
Lakini pia kwenye ubatizo tunapoita jina la Yesu, maana yake nguvu ya uzima ya ukombozi ikatawale, kwa sababu Yesu ndo anayekufungua. Kwa lazima ubatizo uwe wa jina la Yesu. Tunaona mama huyu amefunguliwa na Yesu amemwondolea yale maumivu na vitu vinavyokuwa anatembea kwenye chembe ya moyo. Barikiwe sana mama.